Habari gani wasikilizaji wangu na wafuatiliaji wangu wa simulizi nzuri ya MZUKA. Tunaendelea tena na simulizi yetu mzuri ya MZUKA na hii ni sehemu ya 5. Sehemu ya 4 tuliishia wakati mwalimu alivyokuwa akizungumza na Itembe na akamwambia wakutane katika nyumba ya mwalimu. Tuendelee. Ilikuwa ni mida ya jioni ambapo Itembe alikuwa na kawaida ya kukutana na rafiki yake Kiboi, kwani walikuwa wakikutana na kuzungumza mambo mengi, hususani jinsi gani ya kujifunza mambo ya uongozi. Kiboi rafiki yangu, unajua kuna wakati mwalimu alikuja nyumbani na akasema nimuone. Mwalimu? Ya, mwalimu. Basi tufanye juu chini tukamuone. Sawa. Tunaweza tukaenda sasa hivi eh? Ya, twende sasa hivi. Basi wakachukuana moja kwa moja na kuelekea katika nyumba ya mwalimu. Odi. Karibu. Shikamoo mwalimu. Marahaba mwana mfalme Itembe, heshima kwako. Mwalimu, tumetia amri yako, tumekuja kukusikiliza. Ah, usijali Itembe, karibuni. Itembe, mwana wa mfalme wa kijiji hichi, nataka nikuzungumze na wewe, nikueleze kwa sababu wewe ndiye mfalme ujaye. Kuna matatizo yanaikumba sana kijiji chetu na mpaka sasa hakuna solution yoyote, suluhisho yoyote iliyotokea. Lakini nataka nikupe siri moja ya jinsi gani ya kumuua mzuka unaotesa kasiri yenu. Ni ipi hiyo? Mwalimu aliendelea kusema, katikati ya miaka 1000 iliyopita, wakati enzi hizo ufalme wa babu zako ukiwa ukipambana na falme za karibuni, kulikuwa kuna mchawi mmoja ambaye aliamua kutengeneza mzuka ambao utaisababisha na kusaidia nchi yenu kupambana na nchi za jirani. Mzuka huyo alitengenezwa kwa ajili ya kutumika kivita, na silaha yake ya kumwangamiza ilitengenezwa, lakini ilifichwa mbali sana katika milima ya Egwendes. Ehe. Na vijana wengi walishawahi kwenda huko lakini hawakurudi. Na tayari mzuka huyu ameshaanza kuleta maafa mengi sana. Kwa hiyo naomba ulifikirie swala hili kwa kina. Itembe alishukuru sana mwalimu na wakaianza safari yao kurudi katika kasri ya ufalme. Itembe, hivi umemsikia mwalimu vizuri? Nimemsikia. Basi nakuomba ndugu yangu, swala hili tulifanyie kazi. Ikiwezekana hata kesho tuianze safari ya kwenda katika milima hiyo. Unasemaje Kiboi? Ndiyo, inabidi tufanye haraka kwa sababu watu wataendelea kufa. Sehemu yetu ya 5 inaishia hapa. Tukutane tena katika sehemu ya 6.